Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ameutetea ule mkataba wa ununuzi wa mafuta baina ya serikali dhidi ya madai ya upinzani kwamba walilipa ushuru ama walipa ushuru hunda walipoteza mabilioni ya pesa kwenye mkataba huo. Rais Ruto alisisitiza kwamba mkataba huo uliafikiwa kwa njia iliyo wazi na mikataba kama hiyo ni stakabadhi za umma zilizo wazi kwa ukaguzi na mtu yeyote yule anayetaka kubainisha ukweli. Huyu hapa mwanahabari wetu Achola Simon na simulizi kamili.
Kwa hapa hata Toto watakuwa hapa.
Rais William Ruto ameutaja ule mkataba wa ununuzi wa mafuta kati ya serikali za Kenya, Saudi Arabia na Muungano wa Milki za Kiarabu kuwa moja ya mikataba bora zaidi ya ununuzi wa mafuta ambayo nchi zingine zinaiga.
Saudia na UAE. Leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye. Because our transaction was the best. Every country today is looking for the transaction similar to the one that we have.
Huku akiutaka upinzani utaje makosa yoyote yaliyomo kwenye mkataba huo, kiongozi wa taifa alisisitiza kwamba mikataba kama hiyo ni stakabadhi za umma.
Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number one. Number two, imesort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika kampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola.
Upinzani umelalamikia mikataba kati ya serikali ukidai kwamba walipa ushuru huenda wamepoteza takriban shilingi bilioni 17. Haya yanajiri huku wauzaji mafuta wakipinga madai kwamba mkataba huo huenda ulikuwa sakata. Rais Ruto alikuwa akiongea Jumapili wakati wa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali ya kutoa shukurani iliyoandaliwa Sotik, kaunti ya Bomet. Viongozi waliohudhuria ibada hiyo walimuhimiza rais asikubali kuvurugwa katika ajenda yake ya kuimarisha uchumi wa nchi hii, hata ingawa upinzani unataka ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na mbinu za kupunguza gharama ya maisha ziwe sehemu ya makubaliano kwenye ripoti ya mashauriano ya kitaifa.
Tunahitaji amani. We need peace, and peace will help us fulfill that which God has planned for the people of Kenya. It reminds me of John 14:27, that God said, Jesus said, "My peace I leave with you, my peace I give you. I do not give as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid."
Alafu unapata mtu anakuja pale anatuambia ati toeni housing levy kwa sababu ya siasa ya unafiki tu. Yet actually in the real sense, if you read the Azimio manifesto na Kenya Kwanza, both of them ilikuwa na proposal ya housing levy, lakini kwa sababu wanataka tu kufanya siasa na kuongea maneno ambayo isaidii nchi ya Kenya, ati wanatuambia watoe. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers, hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker.
Mimi nimeomba rais aendelee kukuwa focused kwa ile kazi anafanya. Saa hii tuko na shida ya maji, tumepata mvua nyingi huku kwenyu ikikuja inashuka, lakini kule kwetu imejaa, na tumeona serikali imetoa mkono. Tunataka rais ukuwe focused, utembee na sisi.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Bomet.